From dusty courts to the bright lights of the big stage, the rise of Madina Okot is a story built on sacrifice, perseverance, and an unbreakable dream. But behind every step forward was a family that never let her look back. Alan Zuki with that story.
Long before the spotlight, before the applause, there was only a dream.
Hi, I'm Madina, and I'm so excited to be here in Atlanta, and I can't wait to meet the fans.
Baada ya kupata hiyo habari, nilifurahi sana, nikafurahi kupita kiasi, nikachangamka.
Hawa watoto tuling'ang'ana nao, tulikuwa tunalima tu, chakula ndio tulikuwa nayo kwa wingi, lakini pesa kidogo sana.
A dream nurtured in modest conditions where talent was clear but opportunity was not always guaranteed. Kenya has slowly become a basketball capital in Africa, and the statement was made much louder as Madina Okot was drafted 13th overall in the 2026 WNBA draft by the Atlanta Dream.
I just want to thank my school and everybody that I've been in their hands before I got here and everybody that was involved in my journey getting here. Shout out to Coach Philip Onyango. He's the first person that introduced me to basketball. He's the one that showed me the court, how the game is played, and everything. I'm so grateful to my parents, my family for being there to support me, even though we are far away from each other. And I'm grateful to God.
Okot made history as the first Kenyan woman drafted into the WNBA. However, Madina Okot's journey is not one of instant success. It's a story of grit, of early mornings and late evenings, of training through fatigue and pushing forward when the path seemed uncertain.
Si yeye mchezaji peke yake, hawa watoto karibu wote ni wachezaji. Si alilelewa, ni mtoto ambaye hakutaka kukaa. Kila wakati angekuwa amekosa kazi, alikuwa ni wa kujituma, kujishughulisha na mchezo wote wa mpira, either wa volleyball ama wa miguu. So ni mtoto ambaye akili zake na talent yake alikuwa na focus kwa mchezo wa mpira.
There were moments when resources were limited and the game demanded more than was available, but walking away was never an option.
Sasa hawa watoto tuling'ang'ana nao, tulikuwa tunalima tu, chakula ndio tulikuwa nayo kwa wingi, lakini pesa kidogo sana. Lakini tukawahimiza ya kwamba mtu akiingia darasani asome na nguvu yake yote. Sasa walipoingia shuleni kweli walijikaza. Kama huyu Madina aliposoma kutoka standard 1 mpaka 8 alikuwa ni mtoto wa bidii kwa darasa. Hata wakati akafanya mtihani alipata marks mzuri sana, ingempeleka kwa shule mzuri, lakini hatukuwa na uwezo.
Step by step she grew from local courts where she first made a name to bigger stages that demanded more discipline, more strength and more belief.
Akiwa hivyo na timu Kenya walikuwa wanasafiri nje ya nchi, wanaenda. Wakati alikuwa anaenda ndio anakuja na hizi trophies. Kula anaenda mpaka akuje na ka trophy. 2022 akaenda Birmingham na timu Kenya 3 on 3, pia akatoka huko na trophy. Tukashukuru Mungu.
And with every challenge, she responded. Her presence in the paint became harder to ignore. Her confidence grew, and so did the attention.
Alisoma Mkoya Primary akajoin Mkoya Secondary. Hiyo form 1 ilikuwa 2018. Akasoma hiyo form 1 first term ikaisha. Second term alisoma nusu yake. Walipokuja half term na alikuwa ameingia kwa uwanja wa volleyball ameonekana, ndipo akapata scholarship. Aende asome kwa shule yenye anaweza soma akiwachezea. Hiyo shule ilikuwa Bishop Sulumeti ya Lugari. Sasa huyo mwalimu akamchukua after first, second term, half term, akaenda akiwa tu form 1. Sasa huyu Madina fees yake ya mwisho kulipa, tulilipa akiwa form 1.
First term.
Okot caught the attention of Eastern Michigan University scouts, but challenges with her visa prevented her from attending university in the United States, forcing her to stints at Zetech University and Kenya Ports Authority.
Tukamwambia michezo peke yake mama haitakusaidia mpaka mwisho, utafute kakosi ujifundishe, kanaweza kukusaidia. Akachukuliwa na Zetech University akiwachezea akisoma. Hiyo pia alikuwa kwa scholarship, sisi hata hatukugharamika chochote.
After four heartbreaking visa rejections, each one threatening to stall her dream, she refused to give up, holding on through the setbacks until persistence finally opened the door.
Alipoenda kwa embassy hakukubaliwa kuenda.
Alifanya 4 attempts kwa embassy akifail. Mpaka at long last Mississippi ikaingilia kati, wakafanya ima, wakafaulu kumpeleka ng'ambo.
After a resounding season at Mississippi, the Kenyan star transferred to South Carolina to play for head coach Dawn Staley.
Playing for her was so great for me. I'm so grateful for that opportunity. She really taught me a lot. One that really stood out for me was just the challenges are going to be there, but it depends on how you're going to handle them.
From Mumias Express to the continental limelight, Madina will now share the stage with the world's best, such as American superstar Angel Reese.
I'm so excited that I'm going to be able to compete against the greatest players that I've been watching or I've been looking up to growing up. And just the fact that I already know that I'm going to be beside Angel Reese, I feel like that is a very big blessing to me. And I'm just so excited to learn so much from her, where she played the same position as me. And so I'm just sure that she's going to teach me a lot. She's already more experienced in basketball, and I feel like right now she's a vet, so she's more experienced with the level that I'm going already.
Today, as Madina Okot continues her rise, her story is no longer just about potential. It's about proof. Proof that with resilience, with discipline, and with the right support, even the humblest beginnings can lead to greatness.
Nilifurahi sana, nikafurahi kupita kiasi, nikachangamka, na ikabidi pia nikawatafute wengine ambao hawakuwa karibu, tukaanza kushangilia.
Nilikuwa najisikia vizuri juu sasa huko normal call haikuwa inaenda mpaka upige either voice call ama video call. Nikajisikia kumbe mimi pia naweza ongea kwa simu nikiwa kwa video call, mtu aka America namuona. Nilikuwa nafurahia.
And for those who have walked this journey with her from the very start, this moment is just as much theirs. Nzuki Allen for TV47 Sports.